Sikiza, alotufundisha huyu hapa.
Kaingia dakika za nyongeza.
Huyu kakwambia kabisa mechi iliyopita kaingizwa au tumepigwa tatu.
Hamna. Timu ilikuwa inaongoza 4.
Mike bana
Nne.
Nne tena.
mkofu.
Kuna mic.
Mkofu na Mike.
Timu ilikuwa inaongoza 4-0.
Na mimi nimepositive.
Ali akamwingiza golikipa one man show.
4-0.
Sawa bana.
Kule.
Anazungumzia mechi gani huyo?
Ramadhani Cup.
Wewe ile story ndio umeiamini leo za ile story.
Ramadhani Cup. Leo ndio nimeamini. Timu ilikuwa inaongoza, subiri.
Lakini president, sisi tulisemaje?
Jamani,
Subiri bwana.
Sisi wachezaji wa kubadilisha.
kwenye simu yake.
Baba, usitumie nguvu sana kwenye timu ilikuwa inaongoza 4-0. Dakika ya 80 inaongoza 4-0. Ali ukalazimisha golikipa wako aingie. Sawa bana. Dakika ya 87
Changu.
Kumbe sio golikipa wa timu, ni golikipa wake.
4-3. Golikipa wa Ali 4-3.
Umekuja naye.
Watu jamani, huyu nani kaja naye? Kamleta nani? Ali. Leo pia ndio alichofanya. Sisi timu yetu tunaongoza.
1-0.
Ameingia mimi mpira ulichangamka lakini.
Alafu kaenda kumwambia yule kipa, eti kipa umia.
Changamka wakati tunafungwa.
Sikiliza. Nyinyi mnacheza mpira umepoa.
Kaenda kumwambia kipa eti umia niingie.
Sisi tukaingia kucheza mpira, umeona pasi zako ulizotoa pale.
Kwa kufungwa. Utachangamsha vipi baba?
Mechi imekuwa mechi imekuwa na magoli mengi.
Kufungwa. Baba, tunakushukuru sana rafiki yangu.
President, niamini, endelea kuniamini president.
Sawa, mimi nitakuamini katika swala la YouTube ya Yanga.
Slowly slowly.
President Bana.
Anaondoka tena kidogo.
Mimi tuongee. Mambo ya kesho chana. Sikiza nikwambie. Tumeingia mkataba na Sevilla wa kufanya youth development. Unapata? Taifa letu linapokwenda sasa hivi linahitaji watoto waliofundishwa mpira. Huwezi kucheza mpira kipaji chako kikigunduliwa ukiwa na miaka 30 au miaka 25. It's very late. Unatakiwa ucheze mpira katika umri mdogo ili watu wanapowekeza uwe na muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo hiyo ndo plan ambayo tunayo. Tulivyoanzisha sasa Yanga Soccer School ni mkakati maalum wa kuanza kuwapa nafasi watoto wadogo kuanza kucheza mpira. Na hiyo inavyoendelea tunakwenda kwenye level ya academy. Na hivi karibuni tutakwenda kwenye hiyo hatua ya kuwa na academy ya Yanga, proper academy. Na Mungu akijalia, baada ya mchezo wetu dhidi ya AS FAR Rabat Morocco, nitasafiri kwenda Senegal kwa ajili ya kwenda kutembelea academies ambazo zipo Senegal. Wote mnajua Senegal sasa hivi ni mabingwa wa Afrika, lakini ni moja katika nchi ambayo inatengeneza vipaji vikubwa sana vya mpira katika umri mdogo kwenye ukanda wetu wa Afrika. Na haijaja kwa bahati mbaya. Wana a lot of academies in Dakar na maeneo mbalimbali ya Senegal. Kwa hiyo nitakwenda Senegal baada ya kutoka Morocco kwa ajili ya kwenda kutembelea hizo academies nyingi pale. Nitakuwa pale kwa siku mbili kwa ajili ya shughuli hiyo maalum, kwenda kujifunza na kuona wenzetu academy zao wamezifanyaje, zina investment ni kubwa kiasi gani, walianzia wapi, wamefika wapi sasa hivi, na methodologies kadha wanazotumia kwa ajili ya kutengeneza wachezaji.
Watu wa mikoani wanaulizia engineer. Mnafika lini kwao?
Yeah, tumeanza Dar es Salaam, na kama mnakumbuka tulianza Disemba. Kwa huu ndo mwezi wetu wa pili, Januari. Tuna idadi nzuri ya watoto ambao wameshaanza kujiunga na expansion inaendelea. Dhamira yetu ni kufanya Dar es Salaam. Na plan yetu ni kwamba tunavyokuwa na kile kituo kimoja ambacho kipo tayari sasa hivi pale Upanga, dhamira ni kufungua vituo vingine katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, kwa sababu hata Dar es Salaam demand ni kubwa. Target ambayo tunaizungumzia ni watoto wadogo, na most of them kama sio wote wanasoma. Kwa hiyo kuna logistics issue, kuna ratiba za shule. Kwa hiyo tunataka tu expand ili kutoa fursa kwa maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam watoto wao waweze kushiriki kwenye Yanga Soccer School. Na wakiweza kushiriki kwenye Yanga Soccer School, tunapokwenda kwenye hatua ya pili ya kutoka kwenda mikoani itakuwa ni mwendelezo wake. Kwa hiyo tunataka tuikave territory ya Dar es Salaam kwanza, na kama nilivyosema huu ni mwezi wetu wa pili, na tumesign makubaliano na Sevilla, club kutoka Spain, ambayo na wenyewe pia muda mchache ujao wataanza kutuletea wataalamu kwa ajili ya kufundisha methodology za kisasa za kufundisha watoto wadogo.
President, kwenye gharama hapo, yupo yule mama ambaye anatamani kumleta kwenye kituo hicho ili mtoto wake aweze kupata hayo mafunzo ya soka, lakini kuna namna anakwama kwa upande wa gharama. Pengine mmefikiria kwa upande
Plan ambayo tumeifikiria, kama nilivyosema pale ile zone ya Upanga ni naweza kusema ni kuanzia kiwango cha katikati kwenda juu cha maisha. Kwa hiyo kuna bei yake pale. Senta nyingine ambazo tutakazifungua mbalimbali nje ya pale zitakuwa zina bei tofauti kidogo. Kwa hiyo tuna consider hizo bei za chini kidogo kwa ajili ya kucover Familia ambazo zitakuwa zinahitaji punguzo la bei. Kwa hiyo hilo pia tumelitazama na inshallah tutakapokuwa tunafungua vituo vipya zitakuwa na bei zake tofauti kidogo. Lakini tuna phase 2 ya hiyo project, tutakwenda pia kwenye mashule na tumeshaanza ku approach shule kadhaa kujaribu kuleta falsafa ya mpira kwenye shule. Kuna watoto wengine ratiba zao za shule zinachukua muda mrefu sana mpaka jioni. Kwa hiyo wanakosa nafasi ya kupata fursa ya kutumikia michezo. Kwa hiyo tumeona tunazi approach shule, tumeshaanza kuzi approach kwa maana ya kuzipa technical knowledge katika vile vipindi vyao vya michezo. Kwa hiyo ni phase ambayo inakuja na tumeanza kuzitafuta na kuzizungumza na shule kadhaa kwa ajili ya hiyo program. Dhamira kubwa ambayo iko nyuma ya hii kitu ni kuhakikisha tunatoa fursa kwa watoto wadogo kuanza kucheza mpira na kujifunza mpira. Na hiyo ndio solution ambayo itakwenda kuokoa kizazi cha soka la taifa letu. Leo klabu ya Yanga, klabu ya Simba, klabu ya Azam, klabu ya Singida, klabu nyingine nyingi zote zinakimbilia nje kutafuta top quality. Nchi yenye watu milioni 61 na ushe inakosaje quality ambayo tunaifuata nje? Maana yake hatuna maandalizi mazuri ya kuwatengeneza vijana. Kwa hii tunaifanya inaweza isionekane leo matunda yake, lakini in the long run tutakuwa tumetengeneza jamii ya watoto wenye vipaji na walopata fursa ya kufundishwa mpira.
President, kwenye nchi yetu watu wengi wana ile notion ya kwamba mara nyingi wamekuwa tukishindwa kuwekeza kwenye soka la vijana, na watu wengi wanaamini wanaoanza kwenye hizi project baadaye huwa zinakuja kufeli. Hatujaona pia, hatujazoea kuona vilabu vikubwa kuwekeza nguvu huko, lakini kwako imekuwa tofauti na kama uko serious sana. Ni kwa kiasi gani unafikiria kuhakikisha usiingie kwenye huu mtego ambao watu wengi wanaofikiria kwamba mara nyingi vilabu hivi huwa vinafeli kuwekeza kwenye soka la vijana?
Kikubwa unajua ni priority ya uongozi. Nakubaliana na wenzangu waliopita walikuwa wana priority zao. Hata mimi mwenyewe nikiwa kama mwenyekiti wa klabu ya Yanga, wakati naingia, kipaumbele kilikuwa ni kuhakikisha klabu yetu inapata matokeo ambayo tulikuwa tumeyakosa kwa muda mrefu. Hiko ni kipaumbele. Na alhamdulillah tumepata matokeo kwa miaka 4 mfululizo, matokeo mazuri. Lakini kitu changu kikubwa ambacho nakitazama ni jinsi gani tutaisaidia nchi yetu ya Tanzania kwenye kueneza vipaji na kufundisha mpira. Na hii mimi niko tayari, I mean, to spend a lot of money kwa ajili ya hii project. Sasa hivi ninavyozungumza watoto hao wanafundishwa, tumeshaanza na haitasimama. Yaani kufeli kwangu sio option. Lakini la pili, tutatafuta partners mbalimbali ambao tutashirikiana nao. Sevilla wanakuja watatuletea elimu ya makocha, makocha wetu watajifunza, watatupa makocha wao, tutawapeleka wakwetu kwenda kujifunza. Hilo la pili. La tatu, academy ambayo naizungumza very soon na kaanza kufanya study kwenda Dakar, Senegal kwa ajili ya kwenda kujifunza. Ni kipaumbele hicho hicho kwa ajili ya youth development. Na nikitoka huko tutatengeneza mipango mbalimbali ya kuhakikisha ya kwamba tumejifunza kutoka kwa watu ambao wamefanya vizuri, tunajua mazingira yetu ya Tanzania na kuestablish academy yetu. Kwa hiyo kufeli kwangu sio option na nitaweka jitihada. Na nikwambie kitu kingine ambacho inawezekana pia watu wengi wakifahamu. Katika utaratibu wangu utaona kila mwaka lazima nisajili vijana wa Kitanzania kuja kuitumikia klabu ya Young Africans. Na wengine hawafanyi vizuri. Unajua ni kwa sababu gani nafanya hivi? Natoa fursa kwa Watanzania kutumikia timu kubwa ya Young Africans. Regardless. Wako wachezaji tumewasajili miaka miwili mitatu wamekuwa na sisi, wengine wameshindwa kuonyesha kudevelop kwenye kiwango kikubwa. Sijawahi kukata tamaa. Bado nitaendelea kuwapa nafasi vijana wa Tanzania. Itakuwa ni dhambi kwangu kama mwenyekiti kuweka kipaumbele cha kutafuta wachezaji kutoka nje wenye vipaji vikubwa na kusahau kutoa fursa kwa vijana wa Kitanzania. Kwa wako ambao watakaobeza, huyu amesajiliwa Yanga kafeli, lakini nataka nikwambie wako waliofanya vizuri. Clement Mzize leo anazungumzwa Afrika nzima. Tulimchukua tukampa fursa na watu wengi walimtoa kasoro, lakini tuliendelea kumshikilia kuhakikisha tunatoa fursa kwa vijana wetu. Na leo ni gumzo barani Afrika. Na hii haitakoma kwenye uongozi wetu. Tutatoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kuhakikisha tunawapa nafasi ya kuitumikia hizi timu kubwa. Especially Young Africans, tutatoa nafasi. Washindwe wao. Lakini kwangu itakuwa ni dhambi nikafocus na foreigners alafu nikasahau kwamba kuna mtoto wa Kitanzania ambaye ameonyesha kipaji kidogo, tumpe fursa. Kwa hiyo wako watu ambao wanaweza kuzungumza kwamba vijana wanapewa nafasi wanafeli. Sisi bado hatutakoma kutoa hizo nafasi kwa vijana wa Kitanzania.
Na hili ni jambo muhimu sana. Wakati tukiwa tunaendelea kutafuta matokeo kwa kusajili wachezaji wakubwa, lazima tutoe fursa kwa vijana wetu wa Kitanzania.
Bado masaa mawili dirisha la usajili.
Dirisha la usajili. Ali, una taarifa gani dirisha la usajili? Una taarifa yote ya dirisha la usajili?
Dirisha nasikia linafungwa leo.
Sio, unasikia?
Dirisha linafungwa leo.
Dirisha linafungwa.
Dirisha linafungwa leo. Rais asijamaki.
Mbona kama umeamaki?
Rais ameniambia tutafurahi leo usiku.
Silale.
Silale leo.
Silale.
Muda saa ngapi?
Tusilale.
Silale.
Breaking news hiyo.
Rais kasema tusilale leo. Mimi siliwaambia? Niliwaambia mimi Rais wangu akasema tusilale. Wananchi leo msilale.
Afu akaondoka.
Leo msilale. Dirisha linafungwa leo.
Watu wanafurahi.
Dirisha linafungwa leo. Mimi mchana. Kashika kutoa pale mchana imenibana.
Ali nawe kifua huna, Ali kifua huna.
Msilale leo. Leo wananchi msilale. Yaani kila mtu ana simu yake hivi. Wote.
Saa 6 kama
Ikifika saa 6 dirisha likifungwa ndo ninaambia namtambulisha saa ngapi sasa huko.
Bwana unawe kutengeneza graphics eh?
Bana nyie sikizeni na raha leo. Ah, niambie raha yangu leo. Huyu mbona unanuna?
Ni yule yule ambaye tuna
Na raha leo. Na raha leo. Ah, lakini mbona nitafutia mimi short?
mwenye
Kwa nini kanataka mimi niongee? Nimejikaa toka mchana ujue. Ah, leo nina raha nyie.
ni yule yule.
Ah, habari ya leo wallahi alhamdulillah.
Hiyo mkeka umetiki.
Nasemaje? Alhamdulillah. Shukuru Mwenyezi Mungu. Na raha sana. Leo mwaka 2026 umeanza vizuri leo. Ah, subirini.
Wajina.
Waite!